Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za asubuhi ya leo. Tumepokea taarifa ya kifo cha aliyekuwa shekhe wa mkoa wa Mtwara, Alhaji Nurdin Abdallah bin Mangochi ambaye amefariki dunia siku ya Juni 14, 2024 katika hospitali ya taifa jijini Dar es Salaam pale Muhimbili, na tumepata taarifa kwamba mwili wake unasafirishwa kutokea kule tangu saa 7 jana usiku unakuja Mtwara kwa ajili ya maziko. Faida Online TV tumefika katika eneo ambalo limeandaliwa hapa mkoani Mtwara kwa ajili ya kupokea mwili na kusindikiza kwenye nyumba yake ya milele ili kuweza kupata taarifa kamili kutoka kwa mwenyekiti wa maandalizi ama kamati ya maandalizi atuambie hali ipoje. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Karibu. Naam, mheshimiwa, habari za asubuhi.
Oh, salama.
Unaitwa nani na cheo chako?
Naitwa Mohamed Suleiman Akalama na ni mjumbe wa baraza la masheikh wa mkoa.
Na hapa ambapo panafanyika mapokezi ni wapi na ni kwa nani?
Hapa shekhe ni mahali ambapo ni papa aliolea ni kwa babake mkwe yake. Nyumba yake ipo, lakini mzee ameona vema kwa sababu afya yake kidogo si mzuri, akaona vema mwili uletwe hapa kwa sababu kumsumbua mzee itakuwa si vizuri.
Na kwa taarifa labda kilichomuondoa marehemu ni nini?
Taarifa kweli magonjwa yalikuwa mengi. Kwanza ilikuwa ni TB, lakini baadaye akasema mapafu kidogo yana maji. Basi ndio hivyo, mtu akitaka Mwenyezi Mungu akitaka kumuondoa mtu kwa wakati wake, basi ndio inakuwa ndio hivyo. Lakini pia akaanza tena kuumauma, akapelekwa Mitengo, hospitali ya Alfa, hospitali ya Kanda. Basi akarudi akawa hali yake njema. Akaondoka mwenyewe kwenda Dar es Salaam, lakini bado alikuwa hali yake haijakaa vizuri, lakini alikuwa anajimudu, tulikuwa tunazungumza naye na mambo mengine na shughuli za kawaida za kidini ilikuwa tunaendelea naye.
Sawa. Unamzungumziaje marehemu kwa namna unavyomfahamu alivyokuwa anafanya shughuli zake za dini na shughuli zingine za kawaida?
Yani tumepata msiba mkubwa. Tumepata msiba mkubwa kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu wa watu. Marehemu alikuwa mwanachuoni mzuri, alisoma sehemu mbalimbali, alisoma Saudia, alisoma Sudani, lakini alikuwa ni mwanachuoni mzuri, alikuwa mtu wa watu.
Sawa, maandalizi yanakwendaje na mazishi yatakuwa saa ngapi na wapi?
Maandalizi yanakwenda vizuri. Mazishi tunataraji itakuwa saa 10 na itakuwa ni makaburi Mswafa. Mwili utaondokea hapa baada ya kufika, kwa hiyo utaondokea hapa na mazishi yatakuwepo makaburi Mswafa.
Pengine marehemu anaacha wake wangapi na watoto wangapi?
Marehemu kwa bahati mbaya hakuachia mke kwa sababu mke wake alifariki na bado alikuwa hajapata muda tena wa kuoa, lakini nadhani watoto wake sina hifadhi mzuri, lakini kwenye wanane wanane hivi.
Sawa, na kipi cha kuambia Waislamu na wasio Waislamu ambao wanakutizama sasa kwenye swala zima la kuhudhuria kwenye mazishi ya mzee wetu?
Niombe tu kwamba Waislamu wote kwa jumla ambao watajaliwa na wasio Waislamu na watu wote wa jumla tuhudhurie kwa ajili ya kumsindikiza mzee wetu, lakini pia na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amstiri yale ambayo labda aliyakosea, lakini pia katika juhudi zake zile Mwenyezi Mungu ampe thawabu nyingi tu.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Faida Online TV tutaendelea kukupa update ya kila kinachoendelea kutoka hapa, na taarifa tuliyopokea ni kwamba mwili unakaribia, tayari wameshapita mkoa wa Lindi, wanakuja sasa mkoani Mtwara kwa ajili ya kuja kusindikiza mwili huu katika nyumba yake ya milele. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.